Mambo vipi? Ni aje ni aje? Leo view ni different and we are so happy, man. How are you, Kawino?
I'm good.
Yeah. With it, you're good.
Kochonjo, I'm good.
Mbona unakaa kama umeboeka?
Yeah.
The ambience ndio.
Mi sijaboeka nakaa.
Yeah, ndo maana kuuliza mbona unakaa kama.
Na sasa nakwambia sijaboeka.
Si watu uchangamke. Okay.
Nimekaa.
Okay.
Kando kando mtu wa Yoreda.
Anyways, unajuangaje ngoma ni AI?
Hmm?
Unajuanga ngoma aje ni AI? Ukishaisikia tu hivyo, hiyo AI hiyo.
Kuna ile nduru ya
God.
hey! Hey!
Ukishasikia hiyo
Chonga sana na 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 na.
usi ay ay ay.
Alafu there is wako na their kind of flute yenye ukisikia tu unajua tu hiyo flute ni like kila song lazima waweke hiyo flute.
But
Eh, ama kaorgan kingine hapo.
Mi bedhi unajua ngoma hiyo hey, muda wa moli hiyo ngoma sikuwa najua kama ni AI usikii. Kwanza imekuja ika trend everywhere, ukapata it's so hard kusema it's AI.
Na now you know.
No, I know. So leo tunaenda kuongelea AI music vile imekuwa hivi inamesaidia ama it's doing something bad to the music industry, especially to the wasanii. Unaget? Because mimi I've had a lot of complaints.
Mm-hmm.
Watu wengi wanali hii ngoma ati ni AI. Hii ngoma ya huyu jamaa alikuanga kwa anaitwa huko alikuwa anasema kwa huko Laikipia, huyu kijana alimba ni gospel hivi. Alikuwa anavaa hizi nguo za NYS, alikuwa anaitwa nani?
Sijui.
Kopa Kegon.
Exactly. Hiyo ngoma yake bana.
Ameimba nini?
Kalenda ya Mungu sio kama.
Kalenda ya Mungu sio kama ya mwana.
Ah, yeah. I know the song.
By the way, hiyo ni AI, hiyo ni song hakuna mtu ilienda.
Yeah. Hiyo ngoma ni AI bado. Na unajua ili trend sana.
Ilisonga. Hakuna mtu alinotice.
Ali notice. So
Lakini sound yake iko almost kama hiyo.
AI. But unajua time AI kwa imetokea sana ati inatoa muziki.
Jamani, kalikuwa sharp boy hiyo time.
Kiplani bana. Eh. So do you feel AI is taking over? Ama how do you view AI?
Production wise, maybe, but there is no advancement in AI. Unajua, if you are a serious producer, you learn every we can learn from them na unapata ile kitu ameweka cause nimesikiza most of the AI songs, the same mastering, same everything.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Like unajua, so aona ile ya taste ni moja na ukisikiza ikikubo moja ni hivyo imekuboka zote.
Moja.
Yeah. But they cause yeah.
So ile creativity haiwezi nja mtu tu amekaa tu hapo hivyo. I know mtu anaweza sema ati you can't be creative more than the AI itself, but mimi nita collect ya huyu producer ni combine na huyu ya huyu producer mwingine, by the end of the day hadi na combine na hiyo ya AI.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini AI mastering zao, sound, in fact backup yao ni same, iwe kwa gospel iwe ni wapi,
Huwezi jua,
backup yao ni same. Hao mama wanaimbanga hapo.
unasema huwezi differentiate siaka ya kanisani na siaka ya huko kwingine.
Kuna siaka ya kanisani.
Ziko.
Okay,
Kwa ile ngoma ya acha niache. Endelea pole.
but AI it's doing a great job, but one thing what people might feel like ina take over, but it will never take over.
What
Man were meant to evolve.
if to view AI kama just a tool, not like a competitor? Una get?
Of course it's just a tool.
But people wanaview kama competitor, like hii kitu inakuja kututoa. See, watu wamekuwa wakiinvent keyboards, drum sets, vile tu AI ilikuja ikainventiwa.
Ah,
AI, what if watu waitumie tu just to hiyo ku create hizo chords za nini?
that's what people are using it for, cause one, mi nitatoa ngoma na AI, eh? Uniite kwa event yako nidu
Unasema pale kwa performance kidogo.
niambie sasa AI kama hype.
Utakuwa unaambia wasee, hoya, wasee wanashangaa hoya ni nini?
Eh. Simeiona wasee wanaenda pale wakifika kwanza hata ya studio tu amefanya kazi ingine safi studio, producer amecheza kiee, lakini sasa yeye akifika pale performance haiko.
Yeah. Yeah. Inakuwa ni noma.
So wewe nilisikia hata kuna hii song hii ya Washe 24 AI.
Yeah.
AI.
Mimi as Nelson ile vibe na feeling ni kuna version yake.
Hiyo ngoma ni AI? Oh, ungenishtua.
Nikisikia ile version ya the real Agape, ni imagine tu Victor, ni imagine tu pale Maestro na ujinga zao.
Yeah, exactly, man.
Eh? Yani haiwezi AI mimi haitai ni convince at any point. In fact kwa simu yangu hautaipata ngoma ya AI.
Hauna hiyo ngoma ya hey!
So long as nisikia hey, pia niko hey. Wakifanya hey, hey.
Hiyo ni kali. Wakifanya hey na unaambia hey.
Hey. Sasa tu hii imeenda. Cause one, these people, hawa watu wanaimba, these are people that is some of them, that is what they do.
Yeah.
Okay? And we are out there to support them.
Yeah.
Okay? So ukitaka kuniambia nisikize 24 elders, I mean washe 24.
Yeah. Unajua ukisema hivyo nashangaa, yeah. Hiyo ni nini? Ehe.
Nisikize Agape AI venye tu umesema I can listen to it for fun.
Yeah. Yeah. Na pia
But sasa pale pale nahitaji song ibreak hadi tulie.
kuna msee pia niliona akisema, unajua unaweza tumia saizi maybe uko na mood ya kusikiza ngoma fulani, AI inaweza kutengenezea ngoma yenye you are in that mood. Kama umeboeka inakutengenezea ngoma ya inakuchangamsha.
Hiyo itafanya kila mtu akuwe msanii.
Na producer ati mimi najiundia ngoma man.
Yeah, bro.
By the way, I don't know.
Wewe?
Mimi sijai kuwa keen nijue which AI exactly tunatumia kumake nini.
Hujajua?
In fact hata sina interest. Okay, sijai kuwa na interest.
Yeah.
Wanatumia?
Hey. Kuna app fulani hapo inaitwa Suno.
Apps ni mingi.
Apps ni mingi though, wanatumia apps tu mingi sana. Wewe ni you are the musical, how do I call you? Enthusiast. No. That's what I hiyo kizungu hii kitu nimeongoja kutoka last 2 weeks nikuambie hivyo.
Hiyo kizungu ulikuwa umeweka wapi?
Wewe I know umelearn muziki, uko na background ya muziki vile how it start there. Ndio ifike point ya inaweza kuwa released because see that's what you do. Kwani wewe do?
Kwani mi udu?
And si umeona hiyo process, kuna that process muziki u go through. Unajua AI itazipiga maybe mara moja that master ni kila kitu sasa. But bado umesema kama hiyo ngoma ya wazee 24 ukisikiza the original and the AI version umesema haiwezi fikia, haiwezi.
To me haiwezi. Haiwezi.
So that means we have to kama mimi I know a quality music how it sounds, a good music actually. What about this coming generation? Tuko na hii generation inakaa. Kuna wasee saizi wana grow wakisikiza hizo ngoma za AI mingi sana. Unaget?
I think,
Unajua sisi tumegrow tukisikiza the original music. So it is so easy for us to differentiate. Sasa hawa watu wakisha kuja kugrow, unajua wanaweza kuja kunini AI music go through. Because what if hawa wasanii wakuwe lazy? Because I feel it's making people lazy.
yeah, I was to say that AI inafanya watu wakuwe lazy,
Yeah.
na once you're lazy, hakutakuwa na ile haja ya kujituma.
Yeah.
So unapata itakuwa a way of kujaribu kuua the music industry. Okay? Not ministry, industry.
Yeah.
And even the ministry, because hadi hizo gospel, but still gospel sasa na Sunday utaambia AI. Okay. Ati tupeleke mbele ya Bwana AI.
Okay. Tunaambiangwa we were created and what? In the image and likeness of God. Kumekuwa producers of which they are humans. Wamekuwa able to make good music through what they know. Si ndio?
In fact, they even do it better than the AI.
Exactly. And then hii AI imetengenezwa na nani kwanza?
See, just men.
Men. Do you feel it's the high time we should appreciate AI? Juu imekam tu sahi. Badala ya kuipinga kwanza, we appreciate it.
No, hatujaipinga, but one you have to know, this is somebody's business.
Convo mingi, convo mingi. Yeah. Yeah.
Okay? This is somebody's app.
Yeah.
So that man is earning.
Yeah.
Okay? Yeye amejituma. Alafu hataki producers wajitume, 'cause yeye already ameleta kitu inaweza fanya kitu au to mean the reason as to why unasikia wase wengi wanaipinga ni kama hao watu wamesomea production, you're telling them that they don't belong.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini yes, na yule mtu ye alijituma ndio afike a make that kind of app itengeneze hiyo music.
Like wali waste time yao. Yeah.
Huyo mtu hakuamka tu hivi leo alafu akawa na hiyo nini.
Yeah.
So I think we should also give these producers pia platform, pia wajitume, hii AI ikuwe hapo as a means of reference.
Yeah. Yeah.
Ujitume, upeane something better than what AI can give. In fact, I think it is just a factor that is trying to motivate producers that they should do better. If you don't do better, exactly.
Mutatolewa soko. Bana AI, unaona hadi wase walikuwa wanaunda posters washatolewa kwa market bana. Some of them
Wametolewa kwa market, but ndio ukinitumia poster nitajua tu ni AI.
kwa sahii hata ukijua ni AI, bora hiyo poster imefanya kazi ilikuwa inatakikana kufanya.
But kuna posters zingine ukiona hizi mtu ametengeneza, there is some creativity. That's why nakwambia it is just nini, ni kitu ya kutu challenge, okay, to do better.
Yeah. Yeah.
We should not look at it at a ni competition kinda, but tuione kama ni challenge.
Yeah.
Tumepewa challenge, kuna limit.
Kitu yeah. But then unajua AI kuna mahali haiwezi pita of course.
Because
Kama kuperform.
if you can give me this kind of music but AI can give me better, why will I come to you?
Ni tricky.
The reason as to why I'm bringing my project to you is that I want you to do it better. And another thing, waimbaji pia, I also want to be part of this thing.
Yeah.
I contributed. Kama mi naimba, I have to feel like I did this.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay?
Yeah.
This was my project. Mi nimejituma. Man, kitu umejituma, you feel kuna, there is that pride.
Of course, yes.
Lakini uende utengeneze ngoma na AI, you don't own it.
Yeah. Actually, I was to go there. Who owns AI? Because saizi I produce my music through AI.
Mimi
Nani atafaidika na that music? Who gonna?
I believe every app has a owner.
Yeah.
Whoever mwenye alitengeneza, tuseme kaa ni WhatsApp, wako na
Okay, wacha tuiput hivi. Who wants that music basi?
Copyright.
the copyright.
Yes.
Ni AI bado imetoka.
AI.
Ni AI. So is that banger helpful to the creator mwenye ameiunda?
To the creator, I don't think so. Ye,
Kuna kitu na gain.
Na hizo ngoma si YouTube ziko ama maybe views za YouTube maybe ndo zitamlipa juu ziko kwa channel yake.
wewe nakupatia tu do juu. Eh. Sasa wewe utalipwa na YouTube juu ziko kwa channel yako, but copyright thing
But it is unaona saizi na feel unaona kila mtu akisha notice ngoma yako ni AI anaboeka nayo. Sijui kama umenotice hivyo.
kabisa kabisa. But kuna jamaa place tunachapanga podcast. Hey,
AI throughout.
jamaa anaingia tu hivi asubuhi akiamka ni AI, akirudi akiingia kwa boma,
Anasema hadi kutembea.
Sema AI.
akiingia kwa nyumba ni AI.
Unasema mna shooting naye podcast ama ako hapo mna shoot.
Area around your area, around place the place na huwa tuna shootingi podcast, eh?
Oh. Na mbona unamsema?
Ako hiyo area, si ati ako place tuna shoot, ako around that area. Eh, kidogo kidogo tu hey!
Kuna mimi niliona ikisema millennials mwanzi tukikuja kwenu mtatua na ngoma za AI.
Aya, millennials nao watakuwekea AI ushangae. Si hata huyu ni millennial.
Mimi ni millennial.
Nasema huyo.
Kawino.
Nimesema huyo mwenye anaekanga, eh.
Oh, I thought ni ati unasema mimi ni millennial.
Millennials nani millennials tu, so ukiwaambia ati nimebarikiwa, nasema ati watadhani umepata mtoto.
But the good thing tushajua AI iko na limits, haiwezi perform.
Eh,
Kuna the kind of production
haiwezi perform, haiwezi hype, haiwezi leta that emotional feeling.
exactly. But inaweza leta.
Kuna wale wasi wanafuata, haiwezi. Kuna wale wasi wanafuata. There is this Ohangla artist, did I say artist? Artist wa Luoland, eh?
Umeshakuwa Mkamba ni.
Anaitwa Opija Emma Jalamo. Hata before anze tu, yani presence yake tu inaleta tu the aura, eh?
Yeah. Yeah.
You guys, you hata unaiwatch tu kwa TikTok or rather You feel mwenyewe anafeel hiyo song, ukimwangalia tu uso unasema this guy feel this song.
Yeah.
Lakini AI, hey,
But nikuulize,
Huyu ni nduru tu. Yaani inafaa kuwa nduru man.
Tony Ndiema alifanya nini by the
si alikufa.
nini ilimuua?
I was sick for a while.
He was sick. Did you see the speculations online?
Speculations must be there, and it's only him and God who knows the truth.
Who knows? And God. But you see this, when the speculations are there, much they should be talked about, you know?
If they don't talk about it, it means they don't have rooted evidence to support.
Yeah.
You know, you can't just start speaking about the dead.
Yeah.
Hata una hizo evidence that so and so killed who.
Hauna evidence. Yeah. But you saw those allegations.
Yeah, nimesikia hapa na pale sijui nani nani, but anyway.
Anyways,
But those things are there even in gospel.
because people were saying alikuwa naimba Ohangla, right? Ohangla thing that is, because they were saying sijui alikuwa manager yake bado alikufa. It was 2021 huko. And then Tony Ndiema tena comes and yeah, but kama hizo vitu maybe wanasikilia na wivu ya wewe, basi maybe itatoa hizo vitu kwa
Around that, yeah. Yeah, I remember there's a time alisema one of the interviews that alikuwa anafika kwa stage sauti inapotea kabisa hana.
Yeah, I saw that clip by the But you see, kuna kwanga unaona kwa music industry of course watu wanasikilia na wivu, si ndio?
We kama unavuma na mimi sivumi.
Na sasa unapata maybe watu wengine wana go to extend ya kumaliza msee. They just shut you, man.
Unasema wanaenda huko kwenu.
Lakini kwetu kudu, let me tell you, unaona hizo vitu mnasemanga maybe ziko Kambani. I think ziko watu Kambani haziko. Ziko hizo places sasa mnasema kuna huko kwenu huko kwanza. For real.
Mbona unazitetea?
Sizitetee juu mnatuoneanga sisi Wakamba by the way. Na hizi vitu.
Juu nyinyi mme come out in the open.
Au
Ukasema mganga, we umeisikia mganga kutoka Homa Bay.
mimi hata sijaona mganga mimi, hata sijaona ati mtu mmoja atiseme huyu ni mganga huyu.
Sio mnaji advertise.
Weka wino hata unaweza enda kutolesha posta pale ndo ukono wasee wakupigiange simu uweke pale mganga kutoka Kitui.
So in other words nyinyi ni con men.
Hao wanakuanga con men. There's nothing like that. Kama hadi watu kwa religion wanakoniwa, wanadanganywa wameponywa na hawajaponywa, ama they give out false testimonies, you know? So still hata huko kwa darkness bado kunaweza happen the same thing. Why?
Okay.
So AI basi itasaidia hapo ibaki watu wauani.
No, watu bado watauana tu performance.
But performance pale. But the thing is,
Watu hawatauana juu umeenda studio.
yeah,
In fact, hiyo time umeenda studio hata mtu ajui umeenda kutoa nini.
wallahi, by the
Watu wanauana juu ya the live performance, umeitwa uko na gigs kadhaa, nini nini nini, mimi sina.
mimi siitwi, yeah,
Yeah, sio production.
yeah.
Unapata kuna msee ikifika tu hii live, na by the siku hizi watu wengi wanapenda live. Uende tu kwa a place pametulia, alafu pate kuna karumba.
Yeah, yeah.
Kuna karumba tu live kanachezwa tu pale, Wakongolese tu na magita zao.
Yeah. Yeah.
Eh? Drum ingine tu imetulia.
Yeah.
Ai.
Mambo vula.
Eh?
Lakini it is what it is.
Hata ukiwa na stress unapona.
Mi I guess wasee wanafaa tu watumie. Unaona like to do zile vitu shallow shallow. Hizo vitu zinataka a lot of human thinking. Tukitumia AI zinaharibu. Kama hizo posters unasema zinabo.
Yeah, kuna zingine zinabo.
Una get? Si zingine anything created by AI kama ni poster inabo. Wewe unaweza kubali poster ya AI wewe unaona tu vizuri ukitumia client hata kuamini vizuri, hata ile ka trust.
Okay, mi nime create kadhaa na AI, but I don't feel them.
Si pia mimi. But nakuanga tu na shauku nayo sana. Sijui mbona.
Kwanza kuna siku jamaa wangu aliniambia nimtumie, kuna event tuko nayo hivi karibu. Jamaa akaniambia nimtumie details za hiyo event ndio atengeneze. Akatengeneza akatuweka tukiwa tumehang hapo. Ati tuko akatengeneza GracetideMedia team wamehang kwa bara,
Make sure umeattach hapo waione.
hata mguu haijakanyaga chini.
Amekuwa tu kwa hewa.
Nilo ulinitumia.
Eh, uliona?
Ni mbaya.
Ni mbaya. Tutumieni AI vizuri jamani. Usitumie AI kudo everything bana. Hadi unaiuliza hadi food kama utakula nini.
How do you use AI?
AI use it to mi kwanza, kitu ya kwanza mimi hutumia AI kugenerate ideas,
Uh-huh.
to help me generate ideas. Natumianga AI kudo some stuff. Hizo ni zangu zangu. Hizo hatusemi bana, unaona. Lakini the bigger picture is to create ideas.
Okay.
Yeah.
So unafanya research kwa AI.
I get an idea, then I go kwa AI, unaona? Just like vile ningeenda to Google.
Uh-huh.
Yeah, the same thing.
Is it a research or something?
Yeah, it's kind of a research.
Research na already nakupatia kila kitu.
Na si that's why I'm using AI.
Okay. Okay.
Yeah. Cause sasa unajua utajichocha ati unataka akili yako ichoke.
Anyway, it's good.
Msee mwingine afanye na AI bwana na alipwe. Alafu hiyo kazi ya AI ikuwe ni quality kuliko hadi yako. Una get? So sometimes
But AI husaidia. Mi kwanza hadi some no hizo ma research tu kitu nilikuwa najua but I'm not certain, eh?
wewe unatumia kudo? Yeah. Yeah.
So nikipata that concept
Yeah.
na nasikia ni kama it's not, siko sure nayo, naitafutia pale. And then sometimes tuseme I was reading my Bible and then all of a sudden something comes up. Tuseme nimekumbuka a verse that says this and this, but I don't know where that verse is found.
Yeah.
Mimi sitachukua hiyo Biblia nianze kuitafuta the whole day, naiulizia pale, naipata mbio mbio, narudi kwa Bible.
Uanze kutafuta, yeah, of course. Yeah. Now, let me ask you, okay. Kitambo tulikuwanga tunanyimwa hadi kukuwa na Bible kwa simu. Like unaambiwa you go with your physical Bible kwa church. But unapata bana watu wa baby Bible bana wana get.
But I'd advise this, eh? At any point in your life, always, yes, have that on soft copy Bible, but ensure that you have your Bible, your hard copy. Do you know why?
Where? In your house.
In your house, even if you're going to church, you just have it.
Yeah.
Eh? One, let me
Na kama ulikuanga na after church unaenda base fulani hufai kubeba Bible. Huwezi tokea tu na soft copy. Kuna difference.
kwani ni hapo huku uko unaenda.
Eh?
Okay, sawa. Listen to my reasoning, eh?
Yeah.
I'm not saying that hiyo soft copy ni mbaya, it's good, but there was a day that tulikuwa service and then kwa software nikarealize this software haina this book of Daniel, the entire Daniel.
Yeah. Yeah. For real?
Yes. So tell me, if the preacher was to preach that Daniel and nobody had any Bible, haikuwa nayo.
Inakosa aje Daniel kani?
Now that is where I'm coming to, eh?
Kwani eh? Yeah.
These things are created by men. These are software created by men, and men are to error, right?
Yeah.
And by the time tuseme kampuni ya kamisi, eh?
Yeah. Mm-hmm.
Kampuni ya kamisi siku hizi, I don't know whether they produce.
Yeah. You know.
I don't know.
You know.
Sasa mimi nimeona kamisi wapi?
Au umekawia aje kuona kamisi? Hata ikaa imeanikwa tu kwa hanging line.
Tangu nikiwa I think 4 years old.
So unasema kampuni ya kamisi kidogo watu walienda home.
This is now my argument.
Okay.
When you are doing something in business, when there is no demand, there is no supply.
Yeah. Yeah, sure.
You can't supply something that has absolutely no demand.
Yeah.
Okay. So when the demand is low, the market reduces. Okay.
Yeah.
Hiyo tuseme hiyo example tu ya kamisi, eh? When the demand is, kuna watu bado maybe naonanga kina Winja wakiact na hiyo, lakini sasa yeye anaitumia kuact, si ndio?
Hiyo ni kuact. Yeah.
You don't expect them to produce, to make, to manufacture those as many as they used to, because not many people uses that, right?
Yeah. Yeah, of course, cause hey, in 20 girls you can only find zero.
They yes, consume in 20 girls you'll, in fact in 100 Gen Zs ladies you'll find zero.
Yes. Yeah, of course.
Okay?
Yeah.
So
Kama hadi leso hizi fulani hivi una eh,
achana nazi we, acha kwenda huko. So Hawa watu, they will be, hiyo market haitakuwa because consumption has reduced or has declined to absolute zero.
Eh. Yeah. Yeah. Yo.
There will be no production of the same, yeah?
Mm-hmm.
Right now, if I tell you that, Tony, you don't need hard copy, okay, and you say, okay, by there I don't need hard copy, and then you don't, you stop having the hard copy, right?
Yeah. Yeah.
Mike doesn't have hard copy, I don't have hard copy.
So that means?
That means when you wanna produce the hard copy, they have, because this is business, they have no market.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
They won't produce that because it's word of God.
Yeah.
They won't produce this, they won't manufacture this Bible, they won't print them, eh?
Yeah. Yeah.
Hii market itakuwa imeanguka.
Imeanguka. Yeah.
And this is the plan. Let me now be spiritual.
Yeah.
This is the plan ya devil, okay?
Mm-hmm.
Plan yake inakwanga kutu deceive, kana kuonyeshanga ka kitu ka smart, unaona ni ka smart, eh? Until you get there. You know, dhambi inakwanga kitu interesting before, until you realize nimefanya nini.
Yeah.
So by the time Bible manufacturers, printers wameacha hiyo kazi, na this is an individual's app, apps zinaweza fail kufanya.
Mm-hmm. Mm.
Hii kitambo tulikuwa tunatumia Microsoft nini hii kwa lapi Edge, ilikuwa inaitwa aje?
Kitambo. Yeah, Microsoft Edge.
Microsoft Edge ina work sahi,
Yeah. Bado ina work but watu haitumii. Watu wanatumia Chrome.
watu haitumii, si ndio?
Yeah.
Na kuna zingine kadhaa zilifungwa.
Kama kina Opera Mini.
Exactly.
Yeah.
So unapata, what if tumeacha kununua Bible, hatuna Bible, and then all of a sudden these apps doesn't work?
Yeah.
And once they realize that the old copy is not there, they can erase anything within now or fix their own words, okay?
Mm-hmm. Yeah.
They have that because it is their software. So to mean we will be at their mercies. We will read what they want us to read. So in as much as people are trying to fight that, oh, so long as kuna Bible, I'm okay with soft copy.
Yeah.
But what if the plan ni hizi hii kampuni ianguke, tubaki tu na soft copy after wamerealize ni wao ndio wanamatter.
Mm-hmm.
Unajua sasa hakuna kitu mbaya in the business kama monopoly.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, sure.
Watu wa Kenya Power, ukiapply token leo, eh?
Wakiamua kukuletea next week wanaweza
2 years later, wallahi 2 years later ndio utapata hiyo nini, monopoly, right?
yeah.
So hawa wakianza kuenjoy monopoly ya Bible, my friend, they will interfere with the word inside that Bible vibaya sana, wakuwekee vitu zingine haujaisikia.
Yeah. So in short, si mbaya. Vile tunatumia yeye ndio ina matter.
Yes.
Sawa sawa. I think you get the point banama.
Tuache kuenda kwa producers, watu waache kusomea production. All of a sudden AI waache nini hiyo nini hakuna sasa hiyo, to mean the lineage ya producers imekufa hivyo.
What? Uh-huh. Iwache kufanya. Yeah.
We have to start afresh.
Yeah.
It will take us centuries to get back to where we are.
Hiyo nao ni ukweli.
So AI is not bad, but tusiue the whatever you used to have.
Whatever made that AI be here, tusiyamalize.
Yes. Yeah, 'cause hiyo idea kama hiyo song ya, exactly, hiyo song ya wasee 24 wametoa hiyo idea pale.
Because idea ilianza somewhere. Thank you. Yeah.
In fact, instrument wamecheza ni kama tu zile, everything, hadi malebo, hadi umenibeba, bana, malebo original
Of course. Hadi malebo. Ulisikia kuna nini ya malebo ya AI? Hiyo AI bado ina sound vibaya. Hiyo iko. Hey. Sabanga mzee.
bana ina slap na ni song ya kitambo na ina slap mbaya.
Mbaya sana. Ayo msee alitoa yeye naye aliharibu. Unajua bado msee nasikia ni kama alileta ngori ikatolewa YouTube.
Hiyo song ilikuwa ina bo.
Sana.
Hiyo song ya malebo ya AI.
Sana. Anyways, umejaa ngori, acha tumalize usipite na mimi.
Nimejaa ngori saa hii vibaya sana.
So guys, tumesemaje? AI si mbaya. Vile unatumia AI ndio ina determine itakuwa mbaya ama something nice.
Ehe.
So acha tuitumie tu vizuri. It's a good tool yenye itatusaidia kugenerate ideas, hizo vitu zote. Then isikufanye upoteze akili yako ile original. By the way, unajua unaweza tegemea AI ibaki akili yako ifikiriangi. Kila kitu yote umeulizwa, hata ukiulizwa inabidi kila kitu unakimbia kwa AI.
Nabaki kuwa dwanzi mbaya.
Unajua inaweza kupata hapo. Hadi
And that's the world we are in right now. Saa hii unauliza msee kitu, AI.
actually this coming generation, especially even in school, unajua people are using AI to do assignments.
Eh. Wanaipiga picha tu alafu pap, answers. Wanapata 100. Those are the future doctors, remember?
Guy!
Ni mbaya. Halo, halo.
Eat healthy.
Yeah, make sure.
Because madaktari wanakuja huku nyuma.
Ni mbaya. Anyways, thank you guys for listening to us. For contribution, us contribution.
Nilikuwa nataka kuongea kizungu.
For inquiries manze, tuta attach namba yetu hapo. Kama unataka pia contribution, kama unataka kutusupport bado tuwezi kataa.
Hata hiyo contribution bado.
Ukitaka kuja podcast, hiyo namba tuta attach hapo. Make sure hii namba iko hapa hivi. Unafanya nini? You can contact that number, huyu msee ako hapa atakusaidia. Sawa sawa?
Yes.
Unawaambia aje before tuende?
Thank you guys for the support. It's massive, it's big, and we appreciate. We don't take it for granted.
Yeah.
Mdogo mdogo, and we'll be there.
Step.
And till next time.
Adios muchachos. Mimi napenda kunijua.
End video.
End video.
Producer, AI imekunyang'anya kazi.